Masagara, Masagara, unajua bwana mko na game.
Game gani hiyo?
Si Brighton inawapia kila siku.
Ai, Brighton gani inapiga Manchester kila siku?
Si moja hii.
Si Brighton ilipiga Manchester bila goalkeeper.
Ehe.
Sasa tuko na Senne Lammens. Wale waliopiga na Onana.
Ehe.
The last time tulipatana na Brighton hapo Old Trafford. Onana alimake errors mbili na ikelead bao.
Kweli?
Nini nakusumbua? Kwani wametupiga na Cunha?
Hapana.
Wametupiga na Mbeumo?
Hapana.
Wametupiga na Benjamin Sesko?
Hapana
Ni nini nakusumbua? Sasa kichwa kama mteke Banari imekuwa anaingia kwa striking hapo na mambo inachemuka. Sesko akiingia hapo, mambo inacheuka. Mbeumo akiweka hiyo hivi, Mama Diallo akiweka hivi. Sasa ni kubaya. Manchester United itaua Brighton for the very first time. Nataka niwaambie, hii ndio game niko so much confident. Nataka niwaambie watu wa Manchester United, msitishwe na msikuwe carried away ati yo Brighton itapiga Manchester. Manchester gani anaku? Hawezi. Sasa Manchester ni Manchester mpya. Ni kupiga kuua. Na watu wangu nataka niwaambie, hii game hatuwatch mbali. Hii game tunawatch Paris Lounge hapa. Na watu wafike mapema. Juu ile siku si ni 7:30. Ni kuua. Manchester haikupigwa na kulose. Labda wait.
Allah.
This man, I don't want peace.
Ogoni, unafanya nini?
Ai bwana, ni usafi, hii ni usafi. Nasikia tuko na sijui Crystal Palace weekend. Ati Palace, ati wako na Mateta sasa wanadhani ati tunaogopa tuko na Teta. Sisi hatuteti, sisi hatujateta, tuko na Teta lakini huyo Mateta atajua ni kubad. Atajua ni kubad bwana. Crystal Palace tumepiga Fulham, tukapiga West Ham na ni kudingli. Ni kudingli. Hata wewe Crystal Palace ukuja Emirates, uliza Atletico Madrid. Waulize hapa kufunga Arsenal maybe kamba viatu na maybe mdomo. Timu ni hii bwana. Na ukiona nyingine nyekundu, wajua hiyo ni punda. Ai, kwani iko nini bwana?
It's a match day bwana. Na niliwaambia kazi ya Maresca ni kunipea furaha. Hata kama huwa tunakuaruzana na yeye kidogo kidogo hivi nasema Maresca must go. Mimi najua Maresca is the only person ameniletea furaha. Wale makochi wengine walifanya nione ni kama Chelsea haitaibeba kikombe. Kutoka akuje nimebeba conference, nimebeba Club World Cup, Nikamaliza nikiwa top 4 nikarudi UCL. Pale UCL saizi na kanyanga watu. Kitu mingi, kitu yenye ananipea ni mingi ni red card siku hizi. Na ninafurahi mimi kama Red Card FC, ninafurahi sana. Leo lazima tushinde. Leo kushinda nayo. Wewe kama hujaiona Chelsea kishinda, ngojea leo. Leo ekelea Chelsea kichwa na rent yako yote. Unajua ni end month. Ekelea na rent yako yote. Juu leo lazima Chelsea ishinde. Sunderland inaweza pea wengine points alafu ifike kwa Chelsea tunyime. Aje sasa. Aje sasa. We must win and we must be seen because we are Chelsea. We have to win today. Hata si we have, it's a must we win. Leo ni ile siku lazima tupande pande pale juu. Juu ninajua watu kama akina Liverpool watapigwa na Brentford. Wale wengine wako hapo juu watapigwa, alafu sisi ndio tupande pande juu kidogo. Na kuna mtu atarudi position yake. Friends of Yankuba Minteh since 1960. Friends of Yankuba Minteh. Najua leo atafanya ile kitu na itakuwa noma. Itakuwa noma sana. Na nitafurahi, nitacheka watu sana. Anyway, kila mtu ashinde game zake. Kama wewe ni mnoma, shinda game zako. Mimi kama Chelsea, acha nishinde zangu. Tupatane after game. Prediction yako hapo kwa comment section.
Tambla, tambla, tambla.
Nini, nini? What?
Nasikia Chelsea wanacheza na Sunderland.
Ah, hii ndio iko na Granit Xhaka. Hii ndio iko na Mukiele. Hii ndio iko na ule goalkeeper wao afungange Royce. Na ule striker wao sijui anaitwanga aje, jina imepotea. Nataka kuambia ati oh Chelsea champions, ati World Champions ipige Sunderland. Kitu anaweza okota huko ni red card. Mwindi asikupime ati oh atiwekee Chelsea kichwa. Are you normal? Nataka kuambia hivi, sisi tunajua huko Granit Xhaka. Ule ana control huko midfield na kuna huko Mukiele. Mukiele anakukiu, anakukiel, anakukiel, anakukiel. Nataka kuambia hivi ati oh Chelsea ipige Sunderland. Sunderland. Nani?
Nasikia kuna Estevao.
Ah, Estevao ni nani? Anakuta na Mukiele. Ule Mukiele anakuchika, anakukiel, anakukiel, anakukiel. Nataka kuambia hivi, sisi tunajua results yatoka. Ati oh Chelsea ipige Sunderland. Sunderland gani? Kama unaweza piga sana ni kama kuwe Manchester United and some parts of heaven.
Wanasema Sunderland ni timu ya relegation.
Ah, hiyo imetoka na ubaya huko relegation. Inakuja kutandika timu kama Chelsea and its environment. Inatandikanga tu Chelsea and its environment. Nakwambia hivi Sunderland. Sunderland inakuja huko ni kuattack na kukiel na kukiel. Anyway, sitaki kukaza hapa mseme oh mimi napeana tu prediction. Muhindi asikupime wekee Chelsea kichwa. Muhindi asikupime wekee Chelsea kichwa. Wewe.
Sisi tukiwa wote hatuwezi pigwa.
Yes.
11. Na hii side nyingine 11 but hatuwezi pigwa.
Chelsea.
Hello.
Next match Chelsea inapambana na Sunderland, eh?
Hii game itakuwaje?
Hiyo game itakuwa ni rahisi sana ile. Ile ni nyepesi sana. Na makosa watafanya ni kuingia hapo darajani. Wasiingie. Wakae tu mahali wako, watume pointi na WhatsApp, watume na sender, ama watudie pale IG watuwekee pointi 3.
Sasa hivi mafans wanasema walipiga Sunderland. So wanangoja kuona nyinyi mkiwapiga. Mtawaambia nini?
Man U ilipiga Sunderland.
Yeah.
Man U ni Man U ni yao. Kama walipiga ni yao, si haituhusu. Sisi tumepiga Ajax. Si wao wachukue wapiga, okay, hawawezi jua wako UEFA.
Lakini si waliwapiga.
Walipiga nani?
Chelsea.
Walipiga tukiwa wangapi? Tukiwa wangapi? Swali ni tukiwa wangapi? Sisi tukiwa wote hatuwezi pigwa.
Yes.
11. Na hii side nyingine 11 but hatuwezi pigwa.
How confident are you that you guys are going to beat Sunderland?
Very easy game for us.
Yeah.
Caicedo amekuwa bench second half.
Yeah.
Enzo Fernandez bench second half.
Yeah.
Marc Cucurella bench. Reece James bench. Robert Sanchez bench. Hakuna mtu amecheza. Kuna mtu amecheza leo.
Si ni Caicedo.
Squad yetu iko. Sisi hatujacheza leo.
Yaani kuna fan wa Chelsea anaogopa ati juu tunaenda kucheza na Sunderland weekend. Unaogopa nini? Sunderland ni timu kweli? Hii Sunderland hata maplayer wetu wakicheza kama wamefunga macho, hii game tutawin. Sisi Chelsea sasa ni wabaya. Hiyo game hata ikiwezekana sisi kama Chelsea tucheze online. Tucheze online. Hii game si ya kuenda pale Stamford Bridge. Stamford Bridge pale hakutoki pointi siku hizi. Stamford Bridge ni kubaya. Alafu mmeona kijana Reggie Walsh. Reggie Walsh ameongeza contract ya pro contract, ha? Amekuwa senior team sahi. Huyo kijana ndio kesho tunataka tushande na yeye. Sisi hatutaki Caicedo hapo katikati. Caicedo angoje timu kubwa kubwa za UEFA.
Chelsea wako Stamford Bridge.
Yes.
They can pull a surprise. Watu unajua watajaribu ku.
Chelsea inaenda kupatana na Sunderland. Wewe ulipiga Sunderland.
Yeah.
Hiyo game itakuwaje?
Hiyo game bado ni ngumu, ni tricky.
Yeah.
But Chelsea wako Stamford Bridge.
Yes.
They can pull a surprise. Watu unajua watajaribu kuwin.
Yeah.
Juu unajua sasa wanaangalia Manchester United wana win kila siku. Unajua sasa hizi wao wana compete na Man U kwa ligi.
Yeah.
So in any case wakidraw na sisi to win tumewapita.
Talk about Chelsea kucompete na Man United kwa ligi.
Yeah.
Do you think that Man U kibeba pia watabeba sasa?
Si kubeba, so sasa sisi tunachanga watu dakika ya mwisho. Si kama Arsenal wenye anachukua lead kama Wajackoyah alafu wanatoroka.
Yeah.
Sisi tunachukua hiyo kitu, sisi tukianza kuwin ni hivyo.
Yeah.
Wasio waombe sana tusipande hapo kwa table. Tukianza kupanda kwa table ni hivyo sasa.
Yes.
Sasa hii tuko na goalkeeper anaitwa Senne Lammens. Ule kufungwa na labda ufunge na offside. Yes.
Hii form ya Chelsea.
Yeah.
Do you think is the reason to why unasema Chelsea it surprise watu kupiga Sunderland?
Chelsea of late they have been trying. Wamekuwa wakijaribu.
Yeah.
Juu siku hizi nimeona tena washaanza kuvunja streak. Juu wao ndio walikuwa wanapewa red card wanapigwa. Hiyo wapewe red card wanapewa opponent.
So umesema wanaweza anza fresh tena?
Wanaweza anza fresh. Labda wapewe red card hii ama wapewe red card nyingine ama Sunderland ndio wapewe red card. So hiyo game yao naona Chelsea inaweza win lakini ni narrow win. 2-1.
Narrow win ya ngapi?
2-1, 1-0. Yeah, lakini hawezi bang mabao hapo kwa hapo nini? Hapo Yes.
Sawa, tupatane full time.
Manchester United Manchester mpya ndio ligi tumeanza. Yes.
Premier League game week 9.
Yes.
Man United is going to face Brighton.
Brighton.
Pale Old Trafford.
Pale Old Trafford.
Game yenyewe unataka ikuaje?
Game itakuwa tamu kama kawaida.
Yeah.
Manchester United Manchester mpya ndio ligi tumeanza.
Yeah.
Lakini mimi nashangaa sana. Bwana tumeanza ligi late. Juu naona sasa hii ligi tutaichukua lakini tumeanza late.
Sasa kupiga tu
Tungeanza mapema, tungeanza mapema.
2 in a row inafanya uongee hivi.
Tunaongelea.
2 in a row.
Imagine ile penalty ya Bruno Fernandes angekosa kupoteza. Alafu hiyo siku ya nini, siku ya Brentford tena angekosa kupoteza. Si tungewin na tungekuwa na point 6 hapo juu. Ongeza 6 6 kwa sasa. Tungekuwa na 19 points.
Yeah.
Sasa tuko na 13, tungekuwa na 19 points. Nani alikuwa namba 1 sasa?
Si ni nyinyi Arsenal.
Alafu
Brighton imekuwa ikipiga 3 seasons in a row.
Yes.
Unadhani hii season mtaipiga?
Ai, ni rahisi, hii ni season of redemption. Inaitwa season ya kuattack na kumaliza. Season ya kumaliza, yani kulipa kisasi.
Yes.
So Brighton wakikuja Old Trafford hata washajua ni points wanaenda kupoteza.
Yes.
Washajua juu sasa ile timu hii kupigwa ni ngumu juu sasa tuko na goalkeeper. Lazima walipata kama kuna goalkeeper. Unaona ni goalkeeper unaweza sema kwenye watu wako. Unaweza alidanganya na Champions League. Kumbe hakuwa goalkeeper. Kumbe alikuwa mkulima. Na tena alifosiwa na kuwa goalkeeper kumbe. So nimesoma historia yake juzi. Ni mkulima alifosiwa kuwa goalkeeper.
Si wewe ulisema unaona ni player mzuri sana.
Alituchanganya kwa Champions League. Ndio maana nikafikiria hivyo. Kumbe nikakuja kubajua baadaye si goalkeeper mzuri.
Hii game ya Brighton na Man United.
Yes.
Unadhani player mgani atakuwa outstanding?
Player mwenye atakuwa outstanding kama kawaida, tuko na Mbeumo. Ataweka bao yake kama kawaida.
Yeah.
Sasa hii account sasa kuna account mbili. Ako na standby kina anatumia cooperative pia. Sasa tuko na kijana Amad Diallo.
Yeah.
Atafunika kitu. Tuko na kijana Benjamin Sesko.
Yeah.
Yeye akikosa kufunga moja, anafunga next.
Yeah.
So unajua yeye si kama ule wa barakoa.
Yeah.
Ataweka bao. So naona bao kama ni kidogo ni 3.
So hiyo game itaisha ngapi ngapi?
3 3-0. Juu goalkeeper labda ufunge na off. So naona ndio ni 3-0.
Yes.
Yes.
Bana Golden Boot ifichwe. Golden Boot ifichwe. Kuna kijana anaitwa Achieng Apong. Achieng Apong hana ID pia yeye. Sisi watoto siku hizi ndio wanaua. Watoto hawana ID ndio tunaua nao. Hiyo Golden Boot. Hiyo Golden Boot. Kiatu ya dhahabu ifichwe. Alafu Golden Glove pia ifichwe. Juu Robert Sanchez amekataa kufungwa jamani. Robert Sanchez amekataa kufungwa. Golden Boot, Golden Glove zote zifichwe. Jua vijana wangu hawa vile wanakimbia hivi Vile wanajituma hivi, zitaenda zote. Lakini Achieng Apong. Achieng Apong ameshinda 120 million Florian Wirtz. Ameshinda 120 million ya Florian Flopian Wirtz bwana. Juu Achieng Apong ni mabao tu, ni mabao. Amesema golden boot. Golden boot. Ifichwe manze.
We Tambla, Tambla bana, unaenda wapi?
Nini mbaya unanisumbua?
Nasikia mmeongeza streak bana.
Ah, streak hiyo si ni kawaida. Niliwaambia sisi kuongeza streak ni kama normal. Hadi hii Brighton tunasikia tunacheza na Brighton. Hapo Old Trafford. Old Trafford hapatokangi points. Hapo tuko na goalkeeper. Hii goalkeeper hata huwezi mfunga hata offside. Huwezi mfunga hata offside. Tuko na striker Benjamin Sesko. Hakufunga last game. Hii game ndio yake. Sasa ni kuongeza tu ma streak. Ni kuongeza streak, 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 streak. Hata kuambia hivi. Sasa hii Manchester ipigwi. Hii Manchester moja sasa hii ipigwi. Hii Manchester ni hatari. Hii Manchester ya kina Matheus Cunha hii. Hii ya kuongeza kila wiki streak. Hii lazima tu win game ya tatu in a row. Sisi ni nani? Sisi we are Manchester United. Hakuna kitu tunaogopa. Ni kuattack na kuua. Ni kuattack na kuua. Shida hatujui ni gani? Shida tu ni kuattack na kuua. Na hii EPL tunaendea hii. Hii Premier League tunaendea. Wewe hata mimi niongeza streak. Ah, Mwindi asikudanganya uwekee Chelsea kichwa. Ati oh Chelsea ipige Sunderland. Oh, Mwindi anajua. Mwindi anajua ati oh Chelsea ipige Sunderland gani? Hii Sunderland hii sasa hii Sunderland ipigwangi. Labda ukue Manchester United upige Sunderland. Ati oh World Champions wapige Sunderland. Hii Sunderland moja hii. Nataka kuambia mimi ni team Sunderland since 190 BC. Mimi naanza kusupport Sunderland kitambo. Juu itakuwa mbaya huko Sunderland ni kushanda tu. Wakaona huko yule kipa wao afungwangi. Shida hatujui ni gani. Shida ni huyo goalkeeper wao. Huyo goalkeeper afunga ati oh Chelsea ipige Sunderland gani? Eh? Hiyo sisi tunajua sana isha win. Anyway, sina ubaya. Mbwembwe lazima wewe. Mbwembwe lazima tuweke wewe.
Tambla.
Nini?
Nasikia Manchester United inacheza na Brighton.
Ah, hiyo ni timu gani unaniambia?
Inaitwa Brighton.
Hiyo ni Brighton, hiyo ni timu iko serious. Niambie timu ziko serious. Ati wapi hapo?
Brighton. Hii Old Trafford.
Old Trafford hata unajuanga hapatoki point.
Lakini Brighton napenda kuwapiga Old Trafford.
Ah, tuko na Onana sasa hii. Tuko na Onana sasa nini mbaya? Kama hatuna Onana nani ndo anatupeananga huko? Sasa tuko na Senne Lammens kijana mdogo. Ule hata mimba kitu anaogopa kushika tu ni mimba. Ushika hadi hewa. Labda afungwe offside. Hata offside ana save. Hadi offside ana save. Nataka kuambia sisi hatu shida hatujui ni gani. Ni kuongeza tu streak. Ni kuongeza tu ma streak. Nataka kuambia Manchester sasa hii pigwi. Hii Manchester sasa hii mpya hii.
Unajua Baleba kweli?
Ah, Baleba ni mtu wetu ule. Ule sasa anataka kujoin Manchester United. Anajua timu anataka kujoin.
Enyewe?
Ah, wewe anataka kujoin.
Na Danny Welbeck?
Ah, ule ni mtu wetu ule. Ule ni mtu wetu. Sasa hii Manchester ifungwi. Shida hatujui ni gani ati Welbeck. Sasa hii haiwezi funga. Sasa tuko na Senne Lammens. Senne Lammens ule. Mtoto hatari, mtoto mkidi mkidi. Itakuwa mbaya anyway. Mbwembwe wewe, mbwembwe lazima wewe.
Straight up Kenya, proud to be Kenya. How we rock it, how we bring it all out. Kenya, just the way we love it, how we keep it at. Kenya, we eat, sleep, Kenya, behave as Kenya. My sexy ladies know how to put it out. Kenya, how we rock it, how we bring it